Justin Kasoka, mkaguzi wa mazingira NEMC kanda ya kaskazini. Tuko kwenye zoezi la ufuatiliaji wa mifuko isiyokidhi viwango, lakini vile vile mifuko mbadala ambayo pia ilipigwa marufuku. Tayari ilishazungumzwa kwenye vyombo vya habari, viongozi mbalimbali ikiwemo mawaziri kwa nyakati tofauti wamekuwa wakisisitiza kuacha matumizi ya mifuko ya plastiki, hasa mifuko laini ambayo inapelekea uchafuzi wa mazingira kutokana na kwamba haiwezi kuoza kwa kipindi kirefu hata kama ikiachwa kwenye mazingira. Tumefanya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali ya masoko katika jiji la Arusha, ambapo tumeweza kugundua kwa kweli asilimia kubwa ya wananchi wa jiji la Arusha wameonyesha mwitikio mkubwa wa kuachana mifuko iliyopigwa marufuku. Japo tumekutana na changamoto, kuna makampuni au viwanda vinazalisha mifuko ambayo mingine utakuta mfuko tu wa nje ule unatumika kama packaging ndio una nembo na una taarifa ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa sheria, lakini mifuko mingine ya ndani utakuta haina nembo wala chapa wala maelekezo kama yalivyoainishwa. Na mingine unakuta ndani ipo mifuko ambayo inaonekana ina chapa, ina maelekezo yote, lakini mingine inakuwa haina maelekezo yanayotakiwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa makampuni yote au kwa viwanda vinavyozalisha mifuko wahakikishe wanazingatia sheria inavyowaelekeza.
Njola Miraji, mwenyekiti wa soko la NEMC au Samunge. Changamoto tulizokuta ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara mifuko walionunua, kuna mifuko iliyochanganywa humo ndani, mingine imegongwa lebo na nyingine haina lebo ambayo ilikuwa inastahili. Cha kufanya ni kuwaelimisha wafanyabiashara kwamba wanapokwenda kununua mifuko ile wahakikishe kabisa kwamba wamenunua mifuko ambayo ina address iliyogongwa, yenye address na inayohitajika.
Jina naitwa Mariam. Tatizo la mifuko hii iliyotoka sasa hivi, yaani mifuko tunayo wameleta, lakini bei yao kubwa. Bei ya mwanzo ilikuwa shilingi 2000 kwa pisi 200. Sasa hivi pisi 100 kwa shilingi 2500. Inatupa changamoto katika, unakuta unafunga kitu cha shilingi 700. Ya stiliwaya ya shilingi 500 unafungia mtu. Kwenye pisi 100 unatoa stiliwaya ngapi? Mimi naomba katika utengenezaji wao wanaotengeneza hii mifuko watoe pungufu la hii mifuko. Kama hawa walivyokuwa wanaitoa mwanzo, ilikuwa haitupi shida kwa sababu tunaitumia na inatupa manufaa.
Kwa jina naitwa Paikuna Unambwe, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Tunaomba serikali itupatie hii mifuko size ya kati, kwa sababu hii mifuko inauzwa 2500. Isitoshe kwa mfanyabiashara kama mimi siwezi kauza njegere ya 500 kwenye mfuko wa 2500. Inakuwa ni hasara kwangu na kipato changu ni kidogo. Kwa hiyo tunaomba serikali tupatie mbadala wa mifuko midogo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.